Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wageni dhidi ya wenyeji Namungo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa sita, ambapo mchezo huu unaikutanisha timu ambazo zina rekodi nzuri ya Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ambazo zina ushindani mkubwa. Ukiangalia Yanga hajawahi kupata ushindi mbele ya Namungo tokea mwaka 2019 katika mashindano haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Yanga alishawahi kumfunga Namungo katika kombe lile la FA, lakini katika Ligi Kuu Tanzania Bara tokea mwaka 2019 Yanga Sports Club hajawahi kupata ushindi mbele ya Namungo. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club kwa sasa wana squad ama wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kinakwenda kupambana kutafuta matokeo mbele ya Namungo. Kuelekea katika mchezo huu ambao utafanyika katika uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi, ni mchezo mzuri ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa si nzuri, hususan kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, kwa sababu wanakwenda kuwakosa wachezaji sita, ambapo wachezaji hao wote ni muhimu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiangalia wachezaji wengi wameweza kupata nafasi ya kucheza katika michezo mitano na wameweza kuonyesha kiwango safi sana, na siku ya leo watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanaofahamika kwa jina la Hassan Bumbuli ameweza kuthibitisha taarifa hizi mara baada ya kufanya kipindi na mahojiano na katika kipindi cha radio cha Sports Arena. Sasa sisi wenyewe tutakwenda kukutajia hapa listi ama orodha ya wachezaji ambao wameweza kuthibitika kukosa mchezo huu. Ni wachezaji sita ambao ni tegemeo sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza atakayekosekana ni golikipa. Golikipa huyu si mwingine ni Ramadhani Kabwili, ambapo Ramadhani Kabwili aliweza kupata majeraha katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Akiwa mazoezini basi aliweza kupata majeraha na Ramadhani Kabwili ataukosa mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Namungo. Mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Sogne. Hakika taarifa zake kila mwana Yanga, kila mfuatiliaji wa soka nchini Tanzania anazifahamu. Yacouba Sogne aliweza kupata majeraha ya goti na siku za karibuni tuliweza kumshuhudia aliweza kupelekwa Tunisia na akafanyiwa operation ya goti, na yeye pia Yacouba Sogne kwa sasa anauguza kidonda chake. Kwa hiyo ni mchezaji wa pili ambaye ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, na ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa akipata nafasi katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa tatu ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ni majeruhi na ameanza kurecover pole pole, lakini hajawa fiti kuhimili mikiki mikiki 100% uwanjani. Kwa hiyo Dickson Ambundo naye ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Na mchezaji wa nne ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Balama Mapinduzi, ambapo Balama Mapinduzi naye ni majeruhi ambapo bado hajaweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani kwa 100%. Kwa hiyo fundi Balama Mapinduzi ni mchezaji wa nne ambaye ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Mchezaji wa tano ambaye kwa sasa anatambulika kama mchezaji wa Yanga bado ni Ditram Adrian Nchimbi, ambapo bado amebakiza mkataba na Yanga, lakini kwa sasa aliweza kuomba mapumziko na kwa sasa yuko katika mkoa wake kule, na kwa sasa kupitia kwa Hassan Bumbuli ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji yuko likizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine naye ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Na mchezaji wa sita na mwisho ambaye atakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Namungo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Watu wengi hupenda kumuita dokta wa mpira. Kwa sasa yuko nchini kwa Uganda na kumezuka taharuki kwamba mchezaji huyu amegoma kuja Tanzania kwa sababu anawadai klabu ya soka ya Yanga baadhi ya fedha zake ambazo zipo kimkataba. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa kwa Haji Sunday Manara, na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha ni kwamba mchezaji huyu ni majeruhi. Ukiangalia Manara aliweza kuposti kipande cha video, tumeweza kusogezea katika video zetu hapa, mpenzi mtazamaji, kama hujabahatika basi unaweza kuitazama. Ni kwamba mchezaji huyu ni majeruhi, ameumia sehemu ya goti lake limechubuka, amepata mchubuko katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, na huyo ni mchezaji wa mwisho wa sita ambaye ataukosa. Ukimwangalia mchezaji muhimu sana, analeta utulivu ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kukosekana kwa wachezaji wao wote, Yanga wana squad pana, wana kikosi kipana, kwa hiyo wanaweza kupata wachezaji ambao wakaiziba mapengo ya wachezaji hao. Bwana, hebu dondosha maoni yako, ni mchezaji gani ambaye amekosekana katika kikosi cha Yanga ambaye pengo lake linaweza kuonekana siku ya leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.